Kwenye kipengele hichi jamani, na upande juu. Loveness, asante from Machozi to Solidal, asante J, nilijua tu J Beckford ungekosa hapa ningeumwa. Asante sana kwa kutuma makopakopa. Osti angekuwa ni mtu Osti angekuwa ni mtu angekukisi kwa mashine, ila ndo hivyo tu. Che Guevara, asante kwa makopa kibao. Official Leila, asante, ubarikiwe. Jamani, Osti tutolee kikombe. Maua hivi unayaona huko jamani? Huwezi hata kumkisi mtu. Maana hata sijawahi kujua kama Beckford ni mwanaume ni mwanamke, ila kwenye hichi kipengele huwa anatisha sana. Binti Masua asante, Loveness asante, Beka asante kwa kulike live, ubarikiwe. Basi tusisahau kushare pia, hata kila mtu kwa watu watatu watatu, sio wengi tu watatu. Aika kama kawaida yako, ubarikiwe sana, asante sana, asante. J Beckford, asante kwa kushare live for more than five people. Thank you so much. Hunter, thank you so much for sending love. Bint Masua, thank you so much. Fatma Hilali, asante sana kwa makopakopa. Amerudi. Hey, amerudi hosti, tutamblock. Dorcas, asante. J Beckford, asante. Tunakaribia kukublock. J Beckford ametuma maua na Chununu kani surprise kajitumia kakutumia maua. Ni wewe tu uakisi, watafutie makisi hapo uakisi, hawezi kuondoka tu hivi. Masaje 86, thank you so much Nyamba Supplier, asante kwa makopa kama yote, yani umependezesha ukumbi hadi raha. Masaje asante, Nyamba asante, Binti Masue asante, Flower asante kwa kulike live. Mehe J Beckford huyo hapo, makisi yako hayo hapo ndugu yangu amerudi. Alan Smith asante, huwa ukosi kwenye hichi kipengele, asante sana. Mnatisha sana. Bado sekunde 20, nondo ziendelee. Jamani, wale wakulima mtusaidie kutuokoa kwenye hii mada jamani, wenzetu mimi ukulima tuliukimbia kitambo kabisa. Huku mnapanda, maana mmependeza mno jamani, mmependeza mno na tai zenu nawaona. Loveness, hey, umetuma maua siku hizi umekuwa tajiri. Nyamba Supplier, asante. Masaje 86, asante. Omkisi Loveness jamani, ametuma maua. Mhm, kama hivyo yani. Alafu ikiwaga inafanya hivi namkumbuka Mkomba, maana kwa alivyoijua hiyo. Hey. Nyamba, Alani Smith, Alani Smith, asante. Nyamba Supplier, asante. Loveness, asante. Loveness, asante kwa makopa kama yote panapendeza. Nyamba na Loveness mmetisha sana jamani, hadi raha. J Beckford jamani, siku tukikomboa hii nchi nakwambia nitakutafuta mimi, nitakuita sijui ni airport sijui ni wapi hapo, nitakupa maua kama yote, nitakurudishia maua yako yote. Binti Masue, asante kwa kulike live. Loveness, asante kwa kusenti Rose, yaani mara 15 sijui Rose 15. Masaji, asante, mmetisha. Bado sekunde 5 jamani, tuendelee. Mmetisha na yani nawapongeza mno kwa kweli. Hichi kipengele hamjawahi kuangusha, hamjawahi. Ehe, ukweli kila mtu apewe ukweli wake. Loveness, asante. Masaji, asante. Aika, asante kwa kulike live. Che Guevara, asante. Yani maua haya hadi raha, makopakopa mazuri kama yote. Asante Masaje. Shufa, you are welcome into our live. Loveness, Loveness umekuwa tajiri, unatuma malozi. Ah, hicho nakipendaga hicho. Amekutumia chununu. Chununu asante, umetuma kiua chako kwa raha zako peke zako. Jamani, huyu nani J Beckford ametuma kiua na kipendaga cha pinki hicho kinasimamisha vizuri live. Asante, mbarikiwe wote jamani, Mungu awaongezee. Kitna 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 official. Asante, ubarikiwe mwaya kwa kutuma makopakopa, mbarikiwe. Sasa wapendwa, Wanjiku Wangari, karibu. Aika, asante, unatisha sana. Yaani mnatisha kama mlivyopendeza, yaani mlivyopendeza ndivyo mnapendezesha na huu ukumbi. Nyie ni noma. Sasa kwa namna ambavyo mnaendelea kupendezesha ukumbi, na waombeni kitu kimoja. Wakati wakulima jamani, wenye uzoefu na ukulima, njoo tutoane basi kimasomaso. Siku zote uwaga mnakaa chini, sasa zamu yenu wakulima. Ehe, zamu yenu wakulima.
Pandeni juu hapa mtusaidie, mambo yashakuwa magumu. Wote walioko juu sio wakulima, tushakimbia kilimo. Ndio zile comment tunazionaga, mnajifanya mnashinda live, hiyo yote ni mbinu za kukimbia kilimo. Ndio hivyo sasa tumeumbuka hapa. Sasa pandeni juu tuwatetee wakulima. Wazazi wetu si ni wanalimaga tangu tumezaliwa na wanalima. Mi wazazi wangu tangu nimezaliwa naona wanalima, sijui hata wanalimaga nini, hata sijaelewa vitu gani wanakuwa wanalima na mashamba kibao, ila hata sielewi, yaani vitu havieleweki, vitu havieleweki, lakini mashamba yapo, mifumo tu ndo haijatulia, haijakaa sawa. Lakini hapa mpande mtuambie tunawakomboaje hawa watu, na wazazi wangu mi wakiwepo kabisa, yani niwaambie wakiwepo, tunawakomboaje hawa watu jamani? Uwezekani nchi tajiri kama sisi ardhi, nawaambieni nchi kwa mfano mkienda kwenye nchi nyingine, nchi nyingine zinanunua udongo kutokea nchi kama hizi za kwetu Tanzania, wanasafirisha ule udongo. Sasa ule udongo anaenda kuupandikiza, wanaupandikiza labda wanakuwa na vieneo vidunchu tu, na hivyo vieneo ni vidunchu, na msione sehemu nyingine hata kujenga magorofa ni kwa sababu maeneo ni kidogo. Kwa hiyo kujenga magorofa ni kama unapandikiza juu ya juu, ndo unapojengea ndo kiwanja. Juu ya paa ndo kuna kiwanja, ni kwa sababu hawana maeneo makubwa ya kuweza kujitanua kama sisi tunavyoweza kujitanua. Sisi tu ni kupenda kukimbilia Dar es Salaam, Mwanza, lakini maeneo yapo kibao. Kama tungekuwa na mifumo mizuri, hata huko sijui mjini tunafata nini, kwa sababu nchi za wenzetu zilizoendelea wakulima ndo matajiri. Yaani wewe ukishakuwa mkulima, wewe umeupiga mwingi, yaani hugusu, yaani wewe ndio taita. Sasa iko hivi, kama watu wengine wananunua mchanga wanapeleka kwenye nchi zao huko majangwani, maana maeneo mengi yani ni kwa mfano kama hizi Gulf countries, hizi nchi za Uarabuni hawana wana maeneo ya ukame sana, kwa hiyo na maeneo ni madogo, sio tu ukame, ni madogo pia. Kwa hiyo inabidi wanunue mchanga wapeleke kule ili waweze kupandikiza, sio ndio kupandikiza wakulima sasa hapa ndo waje waseme, alafu wapate kupanda hayo mazao yao. Sasa sisi tumebarikiwa kila kitu, lakini niambie, mliona nani? Ni wangapi hapa tukianza kuwahesabu wakulima matajiri kabisa, yani kupitia tu kilimo tena halali, hawajaloga, hawajaenda kuchukua mafuta ya Mwamposa, hawajaenda kuzika vitu vya ajabu ili hicho kilimo kiwe pambe na waanze kuuza. Na kwenye biashara hata wakilima hayo mazao ndo wanapangiwa na hizo bei za kuuza. Njoni mtuambie hapa tunawakomboaje? Maana hawa ni ndugu zetu. Kilimo kikiwa pambe, ndugu yangu, kila mtu hapa atakimbilia kwenye kilimo. Mi kwanza nyumbani kuna mashamba kibao, nikipata tu kueleweshwa mfumo mzuri wa kilimo, mi na mia zangu kwenye kilimo. Haya mambo mengine naachana nayo. Baada ya miaka mingapi mtaona sio mimi tena, ni mtu mwingine. Kwa hiyo pandeni juu, nawashukuru sana. Wakati nondo zikiwa zinaendelea, tunasikiliza kilimo hapo, na watoto wenu sasa hivi waweke kwenye kilimo. Sasa hivi kilimo ndo madili eh. Ehe, mtoto akiwa anasoma na nini, yani hakikisha unampelekea kwenye hizo makozi za kilimo huko yanalipa sana na ndo sasa hivi ndo maisha. So wakati mtu akiwa anaendelea kutoa nondo hapo juu, tafadhali wenye uzoefu na kilimo, naombeni msiache kabisa. Si mnaona kama pamependeza hadi raha. Swala la kupiga tu story story tu umbea umbea, DM zipo, fataneni DM baada ya kipindi. Hivi we mtu uko darasani, Tuko kwenye mkutano mkubwa, umekuja na notebook umeupiga kabisa, naona mnanukia kabisa, mna perfume yani mazuri hadi raha, alafu mnakuja hapa mnaanza kuongea ongea hapa kwenye ukumbi. Kweli sio vizuri. Haya, tuende nalo. Narudisha maiki kwa hosti, ukumbi uendelee kupendeza kama hivi, yani ipo kama Red Valentine. Asante hosti.
Asante sana da Light. Jamani, kama wakina J Beckford, wakina Loveness PFD, watu wote ambao mmeshow love kwa kutuma kopa kopa, kutap tap na kutuma zawadi, unyama sana, mna elevate live. Tu request jamani, tupandeni juu. Mada hapa imewasilishwa, masuala mazima ya kilimo tunajua kwa miaka mingi sana tumekuwa tukisema kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, lakini mpaka leo tunaona kuna changamoto kadha wa kadha zinazidi kujitokeza eh. Alipita Kikwete akaja na Suma JKT, wakawa wanauza yale mama trekta sijui mapawatila manini, lakini tunaona mambo yameendaenda, bado vitu vinalegalega kwenye swala zima la kilimo, swala zima la masoko, mbolea, mbegu imekuwa changamoto kwa wakulima. Ile ruzuku ya kupunguza ukali wa upatikanaji wa vifaa vya kilimo kwa wakulima imekuwa ni kama vile ni kiini macho. Sasa tupandeni juu hapa tu exchange ideas, tupeane, watu waelezee jinsi gani wana uzoefu na hili swala, changamoto gani ambazo zinatokea. Mi nafahamu kwamba wote sisi hapa ni Watanzania, wengi wetu hapa ni Watanzania.
Na tunajua kuna changamoto gani zinatokea. Inawezekana kweli uko Dar es Salaam, lakini miaka yako kumi na ngapi huko umeishi Usukumani, umeishi Unyamwezini, umeishi labda huko kanda ya Ziwa au umeishi nyanda za juu kusini. Kwa hiyo masuala mazima ya kilimo yanafahamika kila sehemu Tanzania, kilimo kipo. Tumetofautiana tu aina ya kilimo, huku wanalima ndizi, huku wanalima katani, huku wanalima pamba, huku wanalima tumbaku, kule wanalima mpunga, huku wanalima mahindi. Kwa hiyo kilimo kipo kila sehemu. Kila mtu aelezee experience yake, namna ambavyo kuna changamoto ya serikali kwenye kusapoti wakulima. Nafikiri hilo ndo tunalihitaji zaidi. Kwa hiyo watu wa request wapande juu hapa tupige nondo kuhusu kilimo. Flower, una mchango wowote kuhusu kilimo? Flower,
Asante hosti. Mi nitaelezea kiasi.
ya karibu. Na ungekaa sehemu nzuri kidogo, naona kama network yako shida, au ni mimi ndo cheche?
Hapana, yeye ndo hasikiki.
Mimi ndo sisikiki.
Ndo hasikiki.
Flower, kaa sehemu nzuri kidogo, utupe nondo kuhusu masuala mazima ya kilimo. Jamani, Wagogo amlimi nyinyi au kwenu ndo jangwa? Wasukuma hamna? Kabila kubwa Tanzania hapa ni Wasukuma, mpo kila sehemu, Shinyanga, Mwanza, sijui Geita, mikoa yote hiyo mmeishikilia Wasukuma. Pandeni juu hapo muelezee kuhusu changamoto za kilimo jamani, eh? Changamoto za mbegu, changamoto za mbolea, kwa sababu kuna kipindi tuliambiwa mbolea zimepanda bei kwa sababu Ukraine na Russia wanapigana vita na wao ndio wanaproduce mbolea kwa kiasi kikubwa sana duniani. Sasa hivi kweli mpaka sasa hivi nchi yetu ilipofika, tuna zaidi ya miaka 60 ya uhuru, mpaka leo bado mbolea tunaagizia kutoka nje, eh? Tunashindwa kweli kutengeneza mbolea kwa ajili ya matumizi ya ndani? Manake ni kitu ambacho unakifanya una uhakika wa soko, yaani unajua kabisa wakulima wanahitaji mbolea kiasi fulani, labda mbolea inahitajika tani 100, tani 200, tani 500. Unajua kabisa nikifungua kiwanda natakiwa kuproduce mbolea yenye quality fulani, tani kiasi fulani zinahitajika kwa mahitaji ya Tanzania. Lakini miaka 60 ya uhuru mpaka leo Tanzania tunaagizia mbolea nje. Nchi zikipigana vita tu na sisi huku tunaanza kuyumba, tunasema nini kilimo kimekuwa gharama, vitu vinapanda bei ovyo ovyo kwa sababu mbolea hazipatikani kirahisi, mbegu hazipatikani kirahisi. Kwa hiyo uchumi wetu unategemea kitu ambacho bado sisi ni watu wa import. Iwe tunalima tuwe tunafanyaje, bado tunategemea import. Kwa hiyo tuje jamani, tuelezee. Kuna mambo mengi sana ya kuelezea kwenye mbolea, mengi sana, ishu za stakabadhi ghalani, ishu za mbolea, ishu za mbegu, unaona, ishu za masoko kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kupiga spana hapo, tupandeni juu tuelezee. Najua watu wengi sana wana
Hivi Tanzania huwa tuna kilimo gani? Tunalima sana nini kwanza Tanzania? Maana hata sielewi.
kwenye kilimo cha biashara au kilimo cha mazao.
Kokote pale, yani sisi ni maarufu kwa nini?
Maana kwa mfano nitakwambia kwenye biashara tunalima sana katani, na mtu anayelima sana katani, unajua Mohamed Dewji kwa mara kadhaa amekuwa ni mtu fulani ambaye amejaribu kutoa hata angalau hata ku release zile kama signal tunasema kwenye forex, yani anawapa watu cheat code za kupata utajiri kwamba ingieni kwenye kilimo. Amekuwa ni mtu fulani ambaye kampuni zake zimefanikiwa sana kwa kilimo cha katani, analima sana katani. Pia wanalima pamba kwa kiasi kikubwa sana, tumbaku inalimwa sana mikoa ya kanda ya Ziwa hiyo, Shinyanga, Mwanza, Geita, mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa karibia yote ya Wasukuma hiyo Tabora wanalima sana tumbaku na Wanyamwezi, unaona eh? Alafu pia kilimo cha chakula, labda kwa mfano mahindi, na mahindi kuna opportunity ya kuexport. Kwa mfano Kenya wananunua sana unga na mahindi kutoka Tanzania. Mchele East Africa yote, yani ingekuwa kama tuko serious kweli tungekuwa tunauza East Africa yote, lakini kuna kipindi mpaka serikali wanazuia, wanasema kwamba soko la nje linaathiri mfumuko wa bei wa ndani, kwa sababu wakulima wakienda kuuza mchele labda East Africa kwenye nchi kama Rwanda wanauza mara mbili wanapouza Tanzania. Mfano Kuna kipindi mchele Tanzania ulifika shilingi 2,000. Kipindi kile ambacho mchele ulikuwaga bei rahisi 1,200, 1,100 ngapi, ukashuti ghafla ukaenda shilingi 2,000. Ni kwa sababu kulikuwa na watu wanaenda kuuza mchele Rwanda na Uganda, sijui I don't know Burundi, walikuwa wanauza 4,000 ya bongo. Maana yake walikuwa wanapata faida mara mbili ya ile ambayo wanaipata Tanzania. Unaona? Serikali wakaweka restriction kwamba hamna kuuza mazao ya chakula nje ya Tanzania, ambapo watu walikuwa na export kwenda Zambia baadhi ya bidhaa, wengine wanapeleka Rwanda, wengine wanapeleka Uganda, inategemea. Kwa hiyo tunalima kila kitu, lakini hatuna strategies za kusema kwamba tutasaidiana kwa namna gani, kwa sababu unaweza ukakuta, kwa mfano unazungumzia mazao kama choroko, korosho, vanila. Kuna kipindi serikali waliashua watu kwamba wanatafuta masoko ya hivyo vitu, watu wengi sana wakaenda invest, wakaacha na baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zinawaaminisha watu na kutangaza kwenye media kwamba kuna uhakika wa soko wa zao fulani. Mfano vanila, watu walienda kulima vanila baada ya kuwa influenced na matangazo yalikuwa yanafanyika ITV. Nakumbuka ile kampuni ilikuwa nasema vanila kilo moja inanunuliwa milioni, sio wengine wanasema 700,000. Watu wakainvest sana kwenda kwenye kilimo cha vanila. Mwisho wa siku, kumbe ile soko lilikuwa kanyaboya. Na media kama ITV ndio ilitumika kutangaza. Mwisho wa siku hiyo production wakawa wameifanya kubwa kuliko soko ambalo wamelitafuta. Maana yake bei ya vanila ikaporomoka ghafla, watu wakaingia hasara. Maana yake kutreat yale mazao ambayo una expect kabisa yanakuja kukulipa pesa nyingi sana, unakuwa unatumia tu hela, unaona hata nikitumia shamba labda ambalo nilitakiwa kutumia milioni 1, hata nikilitreat kwa milioni 2 3 fresh tu, kwa sababu hela ambayo nitakuja kupata ni nyingi sana. Mwisho wa siku unakuta umefanya expenditure kubwa kuliko income ambayo unakuja kuipata, kwa sababu uli expect kilo itakuwa milioni au itakuwa 500,000, alafu unaenda sokoni unakutana na kilo inauzwa 100,000. Unaelewa? Na kipindi kile walikuwa wananunua sana nchi za Uarabuni. Sasa sijui ilikuwaje wakakosa soko, ndio huo upumbavu ambao ulikuwepo. Same applies kwenye mazao mengine kama mchele, lakini pia tunafanya kilimo cha matunda. Kwa mfano tu tunapeana mfano mdogo, Tanzania hapa tunalima matunda yanaitwa maparachichi, avocado. Kenya wana export sana maparachichi sana, na kwenye maparachichi ambayo yanakuwa exported kutoka Kenya au Zambia kwenda nje, yanaonekana yale maparachichi ni ya Tanzania, kwa maana ya kwamba yanawezekana yanalimwa hapa, lakini ile packaging ya mwisho au namna ya kuyafikisha sokoni, ule uwezo wa kufanya kuyafikisha sokoni yanaonekana yana quality, sisi hatuna. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanaamua kununua bidhaa hapa, lakini wanaenda kuzipackage Kenya au wanazipackage wanazilabel kama vile ni bidhaa ambazo zinatokea Kenya ili zipate soko kirahisi nje, kwa sababu serikali yetu imeshindwa kuinvest kwenye swala zima la kilimo kwa namna hiyo. Na sio tu matunda kama maparachichi, ndizi pia. Kuna kipindi watu walikuwa wanaongelea ndizi ambazo zinaandikwa zimetoka Kenya, zimetoka Zambia, zinatokea hapa hapa, unaona, zinatokea Bongo, zinalimwa, lakini namna ya kuexport imekuwa shida, na serikali wameweka some restriction kwamba baadhi ya bidhaa hii na hii na hii huwezi ukaziuza nje, lazima uziuze ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wakulima wengine wanapata hasara. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaifanya kama biashara haramu, kwamba kwa kuwa ina faida kubwa inabidi wanunue bidhaa hapa, wazitoe nje, wapeleke labda Zambia, wapeleke Kenya, alafu ndo waziuze kwenda nchi za nje huko duniani. Na mazao sio tu kwenye kilimo, hata mazao yanayotokana na uchumi wa bluu kama bahari, maziwa, mito, samaki wale manini, mengi yanakuwa exported kwenda nje, lakini yanakuwa labeled yametoka Kenya au yametoka wapi, kwa sababu serikali yetu imeshindwa namna ya kuwasaidia wakulima na wafugaji, namna gani wanaweza wakapata masoko. Hamna uhakika wa masoko Tanzania. Unaona? Ukija pia kwenye masuala mazima ya kilimo, kwa mfano unakwambia serikali, mimi kila siku nikiongeleaga masuala ya mabalozi nasema mabalozi wetu wa Tanzania ni kama vile hawana faida. Yaani wapo kama kivuli, yaani ni watu fulani ambao wapo tu, ni wapumbavu fulani ambao wamewekwa. Kwa sababu mimi ninavyoelewa, balozi anatakiwa awe link, awe kiunganishi kati ya sehemu ambayo alienda kufanyia kazi na nchi yake. Anatakiwa ni mtu ambaye awe anatoa fursa, anaelezea fursa ambazo ziko kwenye nchi ambayo yeye yupo.
kushawishi ile nchi ambayo yeye yupo kule kwamba bwana, Tanzania kuna mazao fulani, tunaweza tukapata soko ya kitu fulani hapa. Ikishapatikana hiyo, maana yake wakulima huku tayari wamepata soko la kwenda nje. Sasa mfano tu mabalozi wetu ambao wako nchi za Kiarabu, nchi za Kiarabu nyingi kama Saudia, UAE, sijui yao Dubai, Qatar, wengi wana import chakula, wengi sana wana import chakula kwa sababu ukiangalia nature ya nchi zao ni majangwa, unaona, na wao ni watu wengi wenye ni matajiri, sio watu wakulima, sio watu wa kuinvest kwenye masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo wana import sana mazao. Sasa unakuta mabalozi wetu ambao wako kule, yani wapo kama wapumbavu tu, kwa sababu hawalink chochote, hawana msaada wowote, na vitu ambavyo vinakuwa imported kule ni vitu ambavyo Tanzania vinaweza vikawa produced, unaona, lakini hatujawahi kufaidika na uwepo wao. Kwa hiyo serikali imekuwa ni kama wapo kama pambo, kwa sababu hawasaidii kwenye masoko, lakini wana uwezo wa kuwapangia watu kwenye mauzo kwamba ukiuza utauza bei fulani. Yeah. Kilimo kama cha korosho kimewaingiza watu baadhi ya hasara. Alikuja Magufuli akaseti standard very high kwamba korosho inunuliwe kwa bei labda 3,000 mia ngapi, 4,000 mia ngapi. Kipindi watu wakapata sana faida, mwisho wa siku wakaenda kuinvest kwenye zao la korosho. Mwaka unaofuata yani imeshuka hata nusu ya ile pesa ambayo ilikuwa inauzwa mwaka uliopita haifiki. Nafikiri ilikuwa imefika korosho kilo moja ilifika 3,000 kama sio 4,000. Waliokuja kulima wakavuna mwaka unaofuata, kwa sababu Watanzania ni watu wa upepo, wanasikilizia kwamba kitu gani kinahitajika, waende wakafanya kilimo cha namna hiyo. Mwisho wa siku watu wakaja wakalima korosho, bei inayofuata mwaka unaokuja iliuzwa shilingi 1,500, from 3,500 to 4,000 mpaka shilingi 1,500 mpaka 1,200. Manake kuna wale wakulima ambao wanakuaga na njaa, wanauza mwanzoni, wanauzia watu fulani wanaitwa kangomba. Kangomba ni kama dalali, yani ni mtu fulani, ni mchuuzi, anakuja kununua bidhaa ikiwa bado iko shambani, kabla serikali hawajaenda na huo mfumo wao stakabadhi ghalani ambao huo unatumia muda mrefu. Kwa hiyo unakuta watu wameuza korosho kuanzia 1,200 mpaka 1,500, sio tena 3,500. Manake ni mtu tayari ameingia hasara, kama alienda kuinvest hela nyingi akiamini atakuja kuuza kilo moja 3,500, 3,000 au 4,000 apate faida, mwisho wa siku ameingia hasara. Unakuta anarudisha tu hela ya mtaji au wengine mpaka na mtaji pia hela imekata. So hiyo ni nchi yetu, yani ukiangalia kwenye vitu vingi, vitu vingi vinakuwa produced Tanzania, lakini hamna ule userious wa serikali kusema kwamba wana support, na ndio maana unaona tuna import pia vitu vingi, pamoja kuwa na ardhi ambayo inakubali mazao, pia tuna import zao kama ngano, wakati kwa ukubwa wa ardhi ya Tanzania zao kama ngano ilibidi tuwe tunalilima wenyewe, lakini mwisho wa siku ugomvi wa Ukraine na Russia ndio unaibua uhalisia kwamba kumbe hata ngano kwenye nchi yetu haitoshelezi. Kuna kipindi pia sukari inapungua, tuna import sukari wakati tuna kampuni za kizawa kama Kagera Sugar na Mtibwa Sugar. Mwisho wa siku tunakuja kugundua kumbe serikali watu wanapiga hela kwenye zile 10% za kuagizia sukari, na ndio maana wanadogosha production ya mazao ya nchi hii ili waweze kupiga pesa zao kwenye uagizaji wa vitu mazao na vitu vingine. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwenye kilimo, nyingi mno. Yaani kama mtu ni mfuatiliaji kwenye nchi hii, ukigusa miwa kwenye sukari, ukigusa sijui ndizi, ukigusa matunda, ukigusa mazao ya chakula kama ngano, ukigusa mahindi, ukigusa mpunga, kila kitu unachokigusa Tanzania hii ni changamoto. Kwa sababu vitu vyote tulikuwa tunatakiwa tuwe tumepata opportunity tayari ya kuexport nje. Nchi yetu ina ardhi kubwa, ardhi yetu ina rutuba. Pia ukija kwenye ufugaji ndio usiseme, Waarabu wana import sana nyama, lakini ukija ukaangalia Afrika hapa, moja kati ya nchi ambao wanauza sana nyama kwenda nje ni Botswana nafikiri. Botswana na sijui kuna kinchi gani nyingine kidogo hapa katikati Afrika wana export sana nyama kwenda nje. Lakini je, sisi Tanzania tulishindwa ku encourage wafugaji mifugo ikawa mingi, tukawa tuna uhakika kwamba hata watu wakihitaji nyama tani 10 kwa siku zinapatikana nyama za ng'ombe, au wakihitaji tani 100 kila siku za kusupply kwenye nyama tunaweza kuziproduce hizo. Lakini mpaka sasa hivi bado hamna kitu. Utakuta tu ni ugomvi wakulima wafugaji. Mara serikali inasema wafugaji wameingia kwenye hifadhi watoke, mara wanaua ng'ombe, yani mambo ni vululu vululu.
Hamna kinachoeleweka kwa sababu hamna usimamizi thabiti wa serikali kusema kwamba wanasimamia mazao ya chakula kama haya ya kilimo au mazao yanayotokana na mifugo au mazao yanayotokana na uvuvi baharini yawe yanaenda sawa, watu wapate soko, watu wawe na uhakika kwamba wakipata changamoto serikali inaweza ikawafinance kwa namna fulani ambao wakalipa baadaye, lakini bado imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wigo wa kilimo na ufugaji na uvuvi ni mpana sana. Sidhani kama kuna mtu hapa atakosa point ya kuongea. Wigo ni mpana sana, yaani wigo ni mpana sana, yaani tunaweza tukaongea siku nzima hata masaa 24 yakaisha bado hatujamaliza swala la kilimo, kwa sababu lina changamoto nyingi sana. Labda niwakaribishe watu wengine waje wapige spana hapa. Tanzanite much love. Yaani ukiongelea Tanzania unaongelea changamoto nyingi sana. Yaani unaongelea changamoto nyingi mno, nyingi sana, kwa sababu mimi tu binafsi ambaye niko nje, wanasema ukiwa nje ya uwanja unauona mchezo vizuri kuliko wale wanaocheza, lakini mimi siamini hilo. Siamini kama viongozi wetu wakiwepo serikalini hawaoni fursa. Mimi nikiangalia tu nchi za Kiarabu zile zote, ile Middle East, naona fursa ya mazao ya vyakula, naona fursa ya kuuza mazao ya ufugaji kama ng'ombe na nini.
Jamani, tuendelee kutap tap moja. Kuna mtu katuma request hapo lakini siwezi kumpandisha. God above everything, naomba saidia kumpandisha huyo mtu.
Mimi najiuliza kwanza, nimejiuliza hivi kuna waziri wa kilimo kweli? Nikapata jibu kumbe yupo. Kwenye masoko mengi kuna mtindo huu, kuna madalali au madalali ndio wanashika masoko, sijui ni wadau wa serikali, I don't know. Dalali iko hivi, umepeleka nyanya, si ndio? Dalali ili akuuzie gari lako anakuambia mimi kwa kawaida kuna ushuru wa soko, kuna ushuru wa mlinzi, kuna ushuru wangu mimi 120,000 labda, alafu na hizo zingine yakuwa 150,000. Sawa. Akianza kukuuzia mzigo wako anaitoa ile hela pap. Baada ya hapo sasa umuoni, anatafuta tu vijana vijana wanaanza kujifanya fanya nyanya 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 nyanya, mzigo siku hiyo ya kwanza unalala. Kesho yake anakwambiaje, bwana, saizi zishaanza kuharibika hizi, kuna mzigo mwingine simuona umeingia. Yaani kuna uzembe ambao wanafanya kwamba wao wanajali ile hela yao kwanza, umeona? Alafu kesho sasa anaingia tena mkataba mwingine na wewe kwamba ili tena akuuzie. Alafu wakati huo wenyewe wanajua kabisa kuna uwepo wa magari mengine yanakuja, ila anakuambiaje, si unaona kuna mzigo mwingine umeingia mali safi, wewe unashushwa bei eh, kwamba nyanya alikuwa anatakiwa uuze 500 anakwambia tuuze 200 200. Akishapata tena ile hela yake, sijui ya ulinzi sijui ya nini na nini, anapotea, anaacha tena uzembe. Kesho yake tena zimeharibika kabisa. Alafu uonevu mkubwa wanafanya kwenye masoko mengi madalali. Wakati huo serikali inajua uwepo wa wale watu tena, nafikiri wale hata kusajiliwa, sijui kama wamesajiliwa au wanasajiliwa kwa mtindo upi. Alafu serikali iko kimya, yaani hawataki kujua kwamba mkulima yeye ambaye at least anatoa mzigo mkoani anapeleka sokoni atauza vipi. Leo hii mkulima anapeleka mahindi mabichi kuuza kwa makusudi, anakaa siku 3 ili aharibike, dalali yeye kashachukua chake. Yaani yeye dalali akianza kuuza anachukua cha kwake kabisa, alafu baada ya hapo anaanza tu kukuchelewesha makusudi, kuchelewesha makusudi. Mzigo uliokuwa unatarajia upate labda milioni 10 unapata milioni 2. Wakulima wanarudi maskini. Ukitaka umpate vizuri, uende na njia nyingine. Bwana, tusikatane hela ya udalali. Katika huu mzigo wangu, huu mzigo ni milioni 10, mimi nitakupa 5 au 10 na wewe 10. Oya, atauuzaje huo mzigo? Lakini ukienda pale wewe ndio mwenzangu na mimi hujui. He, utajua maigizo yote. Lakini serikali ipo na sijajua kwa utaratibu wa chini kwamba kuna hao ndo sijui ndo maafisa kilimo, maafisa nini au sijui maafisa masoko, sijui ni wakina nani ambao wanahusika katika kusimamia masoko na kuangalia kila kitu kinauzwa kinavyotakiwa na ulinzi wa mkulima kwenye bidhaa zake katika masoko. Mimi nashindwa kuelewa wahusika ni wakina nani, wala ambao wamewahi kupeleka mazao kwenye masoko yetu haya, wanaelewa hichi ninachowaambia.
Asante, lakini nimeishiwa hata pawa ya kuongea. Maana nimeongea muda ule natuma message hapa, jioni mnanisikia, mlikuwa mnanisikia, maana ndio huo muda nimezima mic. Alafu mtu anaambia sipo juu. Hatari. Sijui hata niliishia wapi. Mtu anaweza akasema basi mmenisikia wapi nilipoishia.
Husikia sehemu yoyote.
Upya.
Naishiwa pozi. Okay, ngoja tu nichangie kitu kidogo kwamba tunaweza tukasema kwamba hatuna, yani watu wanaofaidika na haya mambo wanaoyafanya, mambo ya udalali, kuleta kupeleka bei vijijini, afu wanaenda wanagawa pesa kwa hao wenye viti nao wanatafuta watu wao wakula nao. Wale watu ndio wanaenda wanapita majumbani wanaweka bei zao. Kwa sababu gani wanaopata faida na hayo mambo ni hao hao tunaosema labda sasa hivi ndio wapo wanasimamia kwenye hiyo wapo kwenye sekta ya nini sijui ndo ukulima, wanaosimamia hayo mambo. Kwa wao ndo wanapata hiyo faida eh? Kwa sababu wao wanapanga bei eh, wakishapanga labda ndo wanapangiwa bei kama na wakubwa zao, wao nao wanatafuta madalali wao kwenye ile bei walopangiwa, walopeana kwenye vikao vyao. Kama ilikuwa ni 5,000 basi watatoa bei tena, na wao wataenda kutoa bei labda 4,000, 3,000, 2,000 watabaki na wao. Yule naye ataenda naye atoe bei yake kule eh. Kwa hiyo unajikuta ni anayepata tabu na ziki ni mkulima. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba hatuna watu wa kusimamia haki za wakulima na pia hatuna watu wa kutoa elimu, labda kumfahamisha mkulima kwamba unatakiwa ulime kwa staili hii, pengine huu mwaka utakuwa upo hivi, labda tumia mbegu hii hapa, tumia mbolea. Mbolea yenyewe utasikia tunawaleteni mbolea mwaka huu kwenye hizo kampeni zenu, tunawaleteni mbolea, tunawaleteni mbegu. Subia saa zije, unauziwa 60,000 mbolea hiyo. Sasa jifikirie, hali maisha tu ya kawaida ya Mtanzania ambaye tena ni mkulima, 60,000 akanunue mbolea, pengine yupo na heka zake tatu. Ni na mifuko yenyewe nakumbuka inakuwaga kama ni kilo ngapi zile zinakuwa sijui zimeandikwa 65, sina kumbukumbu nzuri, lakini ni mifuko kama ile mifuko sukari ile, kama mifuko ya sukari jinsi inavyokuwa, mtu anauziwa 60,000. Sasa jiuze pale yupo labda na heka mbili kuendelea. Sasa hapo unafikia atanunua ile mbolea, ataitumia kwa kiasi gani kwenye ile shamba lake? Atafaidika na ile mbolea? Si kuna mwingine ndio hivyo wengi wanalima yani ile ulimaji wa kawaida ambao yani anaona tu ile wa kwamba Mungu jalia nipate chochote, na chochote chenyewe ni kile nipate chakula cha familia yangu na akiba ya mwakani. Ndo wengi tupo hivyo, yani wengi wakulima wengi wanalima kwa ajili tu ya kula na akiba. Ikitokea kuuza atauza labda ya junia moja mbili tatu, lakini wengi ndo ipo hivyo. Yaani hatuna ile elimu ya kwamba tulime kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu ya ukulima au kupanua vilimo vyetu tupate faida fulani. Hatuna hiyo. Tunalima tu kwa ajili ya Mungu akijalia tupate chochote kitu tutakula na tutaweka akiba ya mwakani, tunarudi tena shamba. Yaani tuna ile kawaida tu, mwakani tunarudi shamba, na unarudi ndo unalima pale pale ulipolima kama ni eka moja. Na wengi pia hawana mashamba, ardhi nyingi zimechukuliwa na hawa wa CCM, wanakuwa na hawashughulikii hizi kesi za wakulima mashamba hawashughulikii, lakini utaona wanashughulikia kwenye kesi inawekwa inapelekwa hata miaka na miaka, lile shamba linabaki tu lipo hivi. Mwisho wa siku yule mtu akichoka, wataingia wao, watampa mtu wao wanayeona anafaa. Kwa hiyo unajikuta watu wengi sasa hivi anatafuta hela ya kukodisha shamba ili aweze kulima. Yaani mkulima anapitia hali fulani ambayo sio nzuri, yaani ni ziki juu ya ziki. Lakini kwa sababu gani hatuna mtu wa kumsimamia, wa kumtetea, wa kulinda ile kusimamia haki yake au kumpatia elimu, kumwelewa.